Tukivuka hadi magharibi mwa Kenya, kaunti ya Kakamega, ni kuwa mwanafunzi wa kidato cha nne ametoweka kutoka eneo la Shikhambi, kaunti hiyo ya Kakamega, huku akiwaacha wazazi wake na wasiwasi. Mamake mzazi anasema kuwa mwanawe alionekana kuwa wingi wa mawazo siku chache kabla ya kutoweka kwake. Mwanafunzi huyo kwa jina Susan alitoweka wiki moja iliyopita. Mamake ametoa wito kwa yeyote aliye na mwanawe ama kuwa na habari kuhusu aliko amsaidie kurudi nyumbani.
Lakini sasa this time alitoka tu. Sasa nashangaa ako wapi na inafaa awe anarudi shuleni. Niko na vitabu zake hapa, sina amani, sikuli, sikunywi. Naomba tu mwenye anaweza kuwa na mtoto wangu amwachilie aje aende shuleni, ako form 4 na ana perform vyema kabisa. Sina amani, naomba mwenye ako naye amwachilie, kwa sababu vitu zenye zinatendeka Kenya saa hii kama hiyo ya Shakahola, saa hii nawaza nauliza mtoto wangu anaweza kuwa wapi? Ni mtu amemshika, mtu amemfungia. Naomba tu amwachilie kwa neema ya Mungu wa Israeli aje aende shuleni. Mara ya mwisho tukiwa na yeye alikuwa anakaa wasiwasi, nikawa namuuliza shida ni nini, lakini akawa ni mtu mwenye ako na secret sana, hakunielezea. Ananiambia tu mama, niko sawa. Ukimwachia kazi kwa nyumba hawezi fanya, unapata hajafanya. Nilikuwa nimerealize hayuko sawa, lakini kumfuatilia ile anakuwa mkali, ananiambia mama, mimi niko sawa, sina shida yote inanisumbua. Sasa nilikuwa najiuliza ni performance ama msichana mwenyewe alidanganywa ako na mimba, watoto wanashikwa na kuuawa. Sasa nashangaa ako wapi, wiki imeshaisha since Saturday hajarudi, sijamuona. Naweza mwambia Susan, mahali uliko unione kabisa, sina amani. Unajua vile tumestruggle kukusomesha, hata we mwenyewe unajua, hata penye huko huwezi pata amani, hautapata amani kabisa, na mwenye mko na yeye pia yeye hatapata amani hadi ukuje umalize usome. Ukimaliza form 4 hakuna mwenye atakuwa na shughuli na wewe, tutakuachilia, utakuwa mtu mkubwa. Lakini kwa saa hii nakuomba tu urudi usome. Susan, mahali popote ulipo, naonyesha hii karatasi nikikumbuka ukiwa form 1 vitu zenye ulikuwa unaandika, ulikuwa unaandika ukiwa na hope utakuwa mtoto mzuri, na ukaniahidi hautaniaibisha.